Fahamu kwa undani zaidi historia ya mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava Diamond Platinum. Diamond alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam mnamo wa saa 11 na kupewa jina la Nasibu Abduli Juma. Akiwa na umri mdogo, wazazi wake walitengana na baba yake kumwacha bila msaada wowote, ikabidi wahamie Tandale Magharibi kwa bibi yake mzaa mama, na hapo ndipo yakawa makazi yao. Historia yake ni ya kusikitisha kama ilivyoelezwa kwenye wimbo wa Binadamu Wabaya. Mnamo mwaka 1995 alianza kupata elimu ya nasari katika shule ya chakula bora iliyopo Tandale Uzuri hadi alipomaliza na kujiunga na elimu ya msingi primary school mwaka 1996 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 2000 akiwa darasa la 5, Diamond alionekana kuanza kupenda sana mziki, hivyo alianza kukopi baadhi na kuclaim nyimbo za wasanii waliokuwa wakihiti ndani na nje ya nchi kwa kipindi hicho, kuwa anaimba katika sehemu tofauti tofauti. Mara nyingi mamake alikuwa akimnunulia kanda za album za wasanii tofauti tofauti waliokuwa wakihiti kipindi hicho, na hata kumwandikia baadhi ya nyimbo za wasanii hao ili mwanaye aweze kuzishika na kuimba kirahisi, na wakati mwingine hata kumpeleka katika matamasha tofauti tofauti ya talent show ili mwanaye apate nafasi ya kuimba, kitu ambacho baadhi ya ndugu wa familia waliona ni kama kumpotosha na kumharibu mtoto huyo badala ya kumhimiza kimasomo. Kiukweli hali ya maisha yao ilikuwa ni ngumu sana. Mama Diamond hakuwa na chanzo cha kumuingizia kipato, hivyo ilibidi atumie kiasi kidogo anachokipata katika kodi ya vyumba viwili alivyopewa na mama yake, yani bibi yake na Diamond, na vibiashara vyake vidogo vidogo vya mikopo kwa kumsomeshea na kumlea Diamond. Hakika hali yao ya kimaisha ilikuwa ni ngumu sana, hivyo iliwalazimu wote kuhamia katika chumba cha bibi yao cha bibi huyo kupangisha vyumba vile viwili alivyopewa na mama Diamond. Baada ya Diamond kuhitimu shule ya msingi mwaka 2002 kutoka kuanza masomo ya sekondari mwaka 2003, mama yake alimwambia aachane na mziki kabisa na azingatie masomo ili aweze kupata elimu itakayomsaidia hata kwa mziki wake baadaye, maana asingeweza kushika vitu viwili kwa pamoja muda huo. Akiwa sekondari, Diamond aliendelea kufanya mziki kisirisiri bila mama yake kujua, na kufikia mwaka 2004 taratibu akaanza kujifunza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari mwaka 2006, mwaka 2007 akajikita rasmi katika shughuli za mziki kujaribu kutimiza ndoto zake. Kiukweli haikuwa safari rahisi kama alivyotegemea, hadi kupelekea mida mingine kuanza kutafuta vibarua tofauti tofauti ili mradi aweze kupata riziki na kuepuka na hali ya kushinda nyumbani, ikiwemo kuuza mitumba, petroli, kupiga picha, kupiga simu, kazi za viwandani, hata wakati mwingine kuingia kwenye makundi ya kucheza kamari mitaani ili aweze kupata pesa ya kuingia studio kurekodi, lakini bila kufanikiwa. Kiukweli alikuwa na wakati mgumu sana hadi ikamlazimu kuuza pete ya dhahabu ambayo alipewa na mama yake mzazi aivae na kumdanganya kuwa ameipoteza. Ndipo hapo alipofanikiwa kuingia studio kurekodi nyimbo ya kwanza iitwayo Toka Mwanzo. Kutokana na kutokuwa na mazoea kurekodi, hakuweza kutengeneza nyimbo ambayo ihiti, lakini wimbo ulianza kumpa conscience tofauti tofauti, maana wengine walishangazwa jinsi alivyoingia kwa mara ya kwanza studio na kuweza kutengeneza wimbo kama mtu ambaye ni mzoefu. Hivyo aliwafanya kuamini kuwa akipata nafasi ya kurekodi kwa mara kadhaa angeweza kufanya kitu kikubwa. Wimbo ule ulimfanya aweze kukutana na Chizu Mapene ambaye alijitolea kumsaidia, na kiukweli wakaanza kurekodi albamu, lakini bahati mbaya wakiwa katika kurekodi albamu hiyo, anayemsaidia alipata matatizo ya kifedha na hakuweza tena kumsaidia. Hivyo ilibidi Diamond aanze tena upya kuzunguka katika studio tofauti tofauti kuomba kusainiwa kwenye rekodi na leba, lakini kote hakuweza kufanikiwa. Wote walimwambia bado kuimba hajui na kutomsikiliza kabisa. Kiukweli kilikuwa ni kipindi kigumu sana, maana hata yule mpenzi wake ambaye alikuwa naye alimwacha kwa kuwa alikuwa ameshachoshwa na ndoto hewa ambazo alikuwa akizitoa kila siku Diamond kuwa ipo siku atafanikiwa kimziki na kuwa mwanamuziki mkubwa na wao kuishi maisha mazuri, kitu ambacho kilimchanganya na kumuumiza sana Diamond, hususani kwa kauli aliyemwambia yasikiliza Diamond, mi kwa sasa siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana maslahi kwangu. Kutwa alikuwa akipitia kichwani Diamond na kujiona kama mwenye mikosi. Mwaka 2009 Diamond alikutana na Bwana Msafiri Peter maarufu kama Papa Misifa ambaye alikubali kumsaidia kimziki na kurekodi wimbo wa kwanza uendao kwa jina la Nenda Kamwambie, wimbo ambao Diamond aliimba kwa uchungu huku akimwimbia mpenzi wake huyo aliyemwacha Sara Sadiki, kuelezea kiasi gani alivyoumia kwa yeye kumwacha kwake. Na hapo ndipo taratibu ya nyota yake ikaanza kung'aa na wimbo huo kukua siku hadi siku. Maisha yake yakabadilika, Diamond kuweza kununua gari aina ya Toyota.